Sikilize aina ya mke wako na tabia yake, umwelewe. Ukishamwelewa mtaishi vyema. Hapo jana na juzi tumeangalia aina 10 za wanamume na leo tunaangalia aina 10 za wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bila kupoteza muda, tunaanza aina ya kwanza ya mke. Mke ambaye ni wa sherehe. Hawa watu wana jina maarufu mama shughuli, si ndio? Mama nini? Mama shughuli.
Mashuhuri.
Kila shughuli inayotokea mtaani lazima ashiriki. Asiposhiriki hajisikii vyema. Hata ukiangalia nyumbani kwake anatumia gharama kubwa kwa ajili ya kununua mavazi ya sherehe ya siku moja. Kuna mavazi mengine ni ya kuvaa usiku. Kwa hivyo sherehe inapotokea ni usiku, basi yeye hilo vazi linakaa kabatini tu, maana hana sehemu nyingine ya kwenda kulipeleka. Kwa hivyo mwanamke huyu anatumia fedha ovyo ovyo kwa kununua vitu ambavyo havifai, na fedha hiyo ingetumika vizuri, ingeleta maendeleo katika familia. Mwanamke huyu, mke wa sherehe, ni mwanamke ambaye ni mtembezi, mchangamfu, mpenda anasa. Mpenda nini?
Mpenda nasa.
Mpenda anasa. Kwa hivyo yeye anasa kwake ndo starehe. Anatamani angalau kila mwezi kuwe na sherehe mtaani, harusi, vicheni party, send off, birthday. Kwake ni furaha, ni raha. Ikitokea mwezi mzima hakuna sherehe mtaani, anatamani hata kuandaa yeye mwenyewe sherehe ili kusudi tu kuwe na shughuli ili aburudike. Haleluya. Kina mama mpo?
Amina. Tupo.
Aina ya pili ya mwanamke ni mke ambaye ni kamsi. Tunaifahamu kamsi?
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaifahamu kamsi? Kwa hivyo huyu ni aina ya mwanamke anayeitwa ni kamsi.
Tunaifahamu.
Hapendi kupata mawazo ya mtu. Mke ambaye amejitosheleza, hana mabadiliko. Hana mabadiliko wala mashauri ya hapo nyumbani hafikirii, ila yeye shida yake kubwa amekariri. Ni mtu aliyekariri. Kwa hivyo amejitosheleza yeye mwenyewe. Mke ambaye ni nani?
Kamsi.
Kamsi. Anapenda utaratibu sana na anakuwa ana hasira sana wakati wa mambo yake yanapopangwa yakienda isivyo alivyokuwa amepanga. Anachukia. Huyu ni mwanamke nani?
Kamsi.
Kamsi. Ni mwanamke aliyejitosheleza, hataki mashauri, amekariri maisha, amekariri. Kwa hivyo kama amekariri kwake anatumia shilingi 2000, kwa hivyo siku zote atatumia hivyo hivyo, maana amefanya nini? Amekariri.
Amekariri.
Aina ya tatu ya mwanamke ni mke ambaye anadeka ama mdekaji. Jana tuliangalia mwanamume bebi. Haya, leo kwa wanawake ni mwanamke anayedeka. Mwanamke anayefanya nini?
Anayedeka.
Anayedeka. Wanawake wa namna hii hasa ni wanawake watoto wa mwisho, si ndio? Wanadeka sana, wanaitwa waaraga. Kwa hivyo wanabembelezwa tangu akiwa kwao, hata anapofika umri wa kuolewa anaolewa, anaendelea kudeka vile vile hata kwa mume wake. Na watoto wa namna hii, wanawake wa namna hii ama wanaume wa namna hii wameharibiwa sana na familia zao. Malezi ya pale nyumbani yalikuwa ni ya kudekeza, sio ya kukaripia, kuonya. Yaani pale nyumbani jana tulijifunza mvinyo na nini na maji. Kwa hivyo wamelelewa hakuna mvinyo, kuna maji tu. Haleluya.
Amina.
Ni wazembe na wavivu katika kufanya majukumu au kazi za nyumbani. Mwanamke wa namna hii akiwa na simu janja, muda wake mwingi anautumia kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtandao yupo. Kwa hiyo yeye anaagiza, mbaya zaidi awe na dada wa kazi. Utasikia tu dada huku amekaa anapangusa pangusa simu yake, akitoka Instagram anakwenda Twitter, akitoka Twitter anakwenda Snapchat, akitoka Snapchat anakwenda Facebook, akitoka Facebook WhatsApp, akitoka WhatsApp Telegram.
Nyingine bado kule TikTok huko ndo balaa. Amekaa anacheka na simu yake, ukifuatilia hafanyi vitu vya maana. Yeye amekaa ni mvivu na mzembe, hana muda hata wa kuandaa watoto wake. Mama anamaliza hata mwezi mzima hajawahi kumuosha mtoto wake wa miaka 2 au 1. Yeye anafanya nini? Anaagiza. Anapenda kutumia fedha ovyo ovyo kwa matumizi ya vitu vidogo vidogo hata visivyo na maana, ili mradi amefanya nini? Amenunua. Ni mama mwenye umri uliokwenda, lakini ananunua vinguo ama vitu vya kitoto kitoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanawake mpo?
Tupo.
Anamuona mume wake kama mvulana na sio mume, mvulana wa kazi. Kwa hivyo yeye ni wa kuagiza. Amekaa jikoni, utasikia tena wana mbinu kubwa, baby baby, naye anaitika huko, lete mwiko. Analeta nini? Analeta mwiko. Anamchukulia mume wake kama mfanyakazi wa ndani, kwa sababu amezoea ile hali ya kudeka na kudekezwa. Kwa hivyo inaendelea hata kwa mume wake, anamchukulia wa kawaida. Mbaya zaidi, wazazi sasa wao wakifika, watoto wangu mwende mkasome, kwa maana amelelewa maisha ya namna hiyo, yeye anaona kazi yake ni kusoma, kufanya kazi hakufai. Ni mke ambaye anataka mume wake akae karibu siku zote, muda wote, hata na yeye mwanamume sasa asifanye nini? Kazi. Sasa mimi nikafikiria huyu akioana na mwanamume kupe king'ang'anizi yule, mambo yanakaa fresh, si ndio?
Hapana.
Au Panadol. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Aina ya nne ni mke ambaye ni wa ofisi. Mke wa nini? Wa ofisi.
Wa ofisi.
Ni mwanamke ambaye anajali mambo ya ofisini kuliko familia yake. Muda wote yeye yuko bize na ofisi, wakati wote anautumia kwa udhuru wa ajira. Nilikuwa kazini, niko kazini. Hana muda wa kujali familia yake, hamuheshimu mume wake kwa jambo lolote. Muda wote alikuwa nini? Kazini. Wanawake wa namna hii wamefanya hata wanawake wengine kuchukuliwa kwa hali ya namna hiyo. Wanaambizana watu, ukioa mwanamke mwenye elimu umefeli, ukioa mwanamke mwenye pesa umefeli. Kumbe tu kuna aina fulani ya wanawake ambao sasa jamii imechukulia hivyo. Sio wote, haleluya.
Amina.
Sio nini?
Sio wote.
Sio wote. Kuna kina baba mpaka wanaona shida kuwafanya wake zao wafanye kazi ama biashara, wakidhani ya kwamba mwanamke akipata pesa heshima inafanya nini?
Inapungua.
Inapungua. Yawezekana sio wa tabia hiyo. Mke ambaye ni wa ofisi kutwa nzima ni kupaka aina rangi, mbaya zaidi wakipita wale master kucha. Nafahamu siku hizi vijana hawa wamekuwa wataalamu kweli, wanatembea na vigoda.
Ndiyo.
Akifika anakaa, anaanza kusafisha miguu mama. Mke wa nini? Wa ofisi. Ni mwanamke ambaye hapendi kazi wala kuchafuka. Achafukie muda wote, anafanya nini? Anang'aa. Ni mke ambaye kila kitu anatumia pesa. Hata kama ni maji yalikuwa jirani kwenda kuchota bombani, ataagiza vijana ili maji yafanye nini? Yasogee karibu, kwa sababu yeye hataki hizo kazi, ni wa ofisini tu. Aina ya tano ya mwanamke ambapo tutakomea leo ni mke ambaye ni mgonjwa. Ni nani?
Ni mgonjwa, mke mgonjwa.
Yaani yeye kila siku ni mgonjwa, kila siku anaumwa. Wanawake tupo wagonjwa, punga mkono, sio nyanama.
Tupo.
Mwanamke ambaye ni mgonjwa wakati mwingine anaonekana kujifanya mgonjwa, maana amejizoeza, mwili wake hauzoeza, yani yeye ni mgonjwa. Akiambiwa kazi hii ni mgonjwa, twende shamba, jamani, mimi ninaumwa. Lakini habari ya mezani mpaka kieleweke. Naona maua wote hivi, mgonjwa anakula sana?
Kiasi.
Mgonjwa anakula sana,
Hapana.
si kidogo tena kwa kubembelezwa.
Kwa kulazimishwa.
Lakini mke ambaye ni mgonjwa, yeye anapenda kunung'unika, ananung'unikia watoto, mume, majirani, ndugu. Yani yeye kazi yake ni kunung'unika tu, hawajanifanyia hiki, hawajafanya hiki. Yeye kazi yake ni kunung'unika. Amejiweka kuwa mgonjwa. Ni mke ambaye ni mgonjwa kila siku, anapenda kuishi maisha ya woga na wasiwasi juu ya maisha yake. Huyo ni mwanamke mgonjwa. Mke ambaye ana sirika ya uvivu, maana kila wakati anadai, ana madai ya kuumwa. Atafanya kazi kweli?
Hapana.
Maana akiambiwa kufanya kazi yeye anafanya nini?
Anaumwa.
Anaumwa. Anaumwa. Kila akiambiwa kazi yeye anafanya nini? Anaumwa.
Anaumwa.
Ni mke ambaye asiyetabirika, kwani anaweza wa kuacha jambo la muhimu anaporudi na kusema anaumwa. Hata lingekuwa jambo la muhimu, yeye anasema anafanya nini? Anaumwa. Kila siku yeye anaumwa. Wanawake mpo?
Tupo.
Wagonjwa mpo?
Hawapo.
Bwana na awabariki.
Amina.
Karibuni kesho, tunaendelea aina ya 6 mpaka ya 10. Mungu na awabariki sana.